Assalamu alaikum guys, leo tupikeni keki ya kutumia unga wa Atta wa kutoka Taifa Mombasa Maize Mill, sponge cake. Nimetumia unga wa Atta. Sponge cake yangu iko so soft ya nimetumia ya unga wa Atta. So fluffy na so laini guys, kama mnavyoiona. Nimetumia unga wa Atta kutoka Taifa Maize Mill. Mwaiona sponge cake yangu. Haya, hapo unachukua unga wako. Hii recipe nishawahi kufanya mara nyingi. Nimetumia mayai yangu matano. Pale mayai yatakapofika katika kibakuli ndio unapima unga wako pale pale na sukari kama unazidisha katika kibakuli kile kile umepimia nacho mayai ama unapunguza. Hapo na unga na sukari na mayai yangu matano na iliki na vanilla essence na unga wangu wa Atta kutoka Taifa. Guys, kama mnavyoona hapo mayai natia ndani ya bakuli langu, mashini yangu unaweka katika mashini yako, kama una hand mixer, kama una hiyo nini hii mixer ya bakuli pia unatumia vovote vile, lakini usiniulize blender, blender yes. Unapiga mayai yako kwanza, unachanganya mayai na sukari, unapiga mayai yakishashikana, unaweka iliki. Kama hapo mwaona natia iliki, moto ulikuwa umepotea ndio maana sikuweza kutoa ile light vizuri. Haya, hapo unaweka vanilla essence, ukipenda unaweka, usipopenda ukishaweka iliki inatosha. Guys, waweza kutumia hand mixer ama stand mixer kama hiyo yangu, lakini usiniulize habari ya blender. Blender haiwezi. Unapiga mayai yako mpaka yanapofura yanakuwa double size. Unatia unga wako katika kichungio, unachunga, unachunga. Nasema tena, mayai pale yatakapofika katika kibakuli ndio kipimo unachukua hicho hicho cha unga. Sukari ndio unaweza ukapunguza ama ukaongeza. Sukari ni vile mwenyewe unavyotaka. Hii ni sponge cake lakini nimetumia unga wa Atta. Unatia unga wako kidogo kidogo ukichanganya. Mayai yako akishafura, unapotia unga usipige tena na mashini. Koroga tu na mwiko, kama ni mwiko, kama ni nini, bora tu unga uchanganyikane vizuri na mayai yako. Unachukua tini yako, unaipaka mafuta, unaiweka unga kidogo, unapaka paka unga ndio ili isishike. Unamwaga ile mchanganyiko wako katika bakuli lako, tini yako ambao kama ni sufuria, unaweka zabibu kama una zabibu, kama una inaitwaje simsim au una preheat oven before 10 minutes, moto wa 180, moto wa juu na chini. Dakika 25 to 30 minutes keki yako ishakuwa tayari kama hiyo yangu mwaiona, mashallah ilikuwa nzuri. Tumekunywa nao na chai yetu ya maziwa ya viungo. Hii ni sponge cake lakini tumetumia unga wa Atta. Tumetumia unga wa Atta. Nishafanya hii recipe kadha kadha, yani mara nyingi, lakini nikitumia unga wa ngano ama self rising. Lakini leo nimetumia unga wa Atta, mashallah ni nzuri sana.